And of course, there's some theme on God's track. Forgotten, but found by grace. Bwana asifiwe. So in the next 30 minutes, I invite you ya kwamba tuweze kualitazama pamoja. Now our text is from Genesis. We will read 37, chapter 37, 25 to 28, and verse 36. And then we will also read Genesis 39 and 1 to 2. That is
Tunapoendelea labda
kutazama maandiko mengine, but hiyo ndio our main text ya leo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo msikuwe very passive, kwa sababu nataka mparticipate, si ndio? Msinyamaze sana, nataka mshiriki vizuri ili tuweze kusonga pamoja. So kama uko hapo Genesis 37 verse 25, sema amen. Biblia inasema, nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Waismaili wanakuja wakitoka Gilead na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waismaili, wala mikono yetu 1, 2. Maana yeye ni ndugu yetu. Ndugu zake wakakubali. 28. Wakapita wafanya biashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusuf, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusuf kwa Waismaili na vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusuf mpaka Misri. Verse 36 inasema, nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potiphar, akinda wa Farao, mkuu wa askari. Now, this is the story of Joseph, and because the story of Joseph is long, I will just pick little portions here and there, because it's a story that is known to you. Najua, of course, wale wamepitia Sunday school, it's a main story ya Joseph, and therefore it's a story that is well known. But of course, amelelewa na ndugu zake 11, and akakuwa ni favorite wa baba yake. Na yeye aliishi kuambia dreams zake, ndoto zake, na wakamchukia kwa sababu ya zile ndoto ambazo alikuwa nazo. Manake yeye alikuwa na ndoto kubwa, na hao ndugu zake wanaona, ai, sasa wewe mtu mdogo unatuambia aje ambavyo vile utakuwa mkubwa kutuliko. Mpaka ikafika point wakamuuliza, mpaka sasa umeanza kundream vile utakuwa mkubwa kuliko baba yako. And waka create a hatred, wakaanza kuchukia ndugu yao Joseph kwa sababu ya zile dreams ambazo Mungu alikuwa amempatia. So wakati hapa ni ambapo wametumwa na baba yake, no, akawaone mahali ambapo walikuwa wakilisha ng'ombe zao. And walipomuona, they conspired against him, wakamwazia mabaya. Na hapa walimtupa katika shimo. Na tunaona Judah, of course, Judah is coming up as a strong leader katikati yao, because hata baadaye tunamuona vile ambavyo anawatetea, hata kutetea ndugu yake Benjamin. Tunaona Judah akiwaambia, by the way, najua tulikuwa na plan ya kumuua, lakini naona wacha tu change plan. Akawapea plan B. So akamwambia plan B ni wacha tumuuze. Na hii walikuwa wanaongea of course wakikula, wakifurahia chakula, najua wakicheka na kicheko kikubwa, because wamefurahi, and then wakaamua kumuuza. Wakakubali. And of course wakaona Midians walikuwa wanapita. Wakasema, sasa wacha tumpeane hapo kwa sababu hawa ni wanabiashara. Now Joseph amebadilishwa sasa kutoka yule mtu alikuwa na dhamana katika familia yao, yule mtu ambaye baba yake alikuwa akidhamini sana, sasa amekuwa ni chombo cha biashara. Kwa sasa yeye amekuwa a trained commodity. And tunapoona hapa ni kwamba walimpeana kwa 20 pieces of silver. Vipande 20. Of course tunajua later in New Testament Yesu aliuzwa kwa vipande 30, lakini hapa hata ni it's much less, 20 pieces of silver. And Joseph is given to Midian. Now the Midianites walikuwa wanaenda Misri. Sasa wanajua sasa biashara yetu sasa imekuwa mzuri zaidi. Hatujaambiwa walimuuza pesa ngapi, but you can be less assured. Verse 36 walimuuza kwa Potiphar. Lakini you can be sure because wao ni wanabiashara, hawakuwa wanauza kwa hasara, right? Walikuwa wanamuuza for a profit. So yao biashara yao shamaliza, wameuza Joseph to Potiphar at a profit. But you know what? That was not all. Because verse 39, chapter 39, sorry, verse 1 and 2, it says, and Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down there. And the Lord was with Joseph. And the Lord was with Joseph. And he was a prosperous man. And he was in the house of his master, the Egyptian. I want to say with me, and the Lord was with Joseph. Sema nami, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Now, I want to pause there, of course, and because, as I've titled the message, Forgotten. This time, in the times that we are living, it's possible, and day in, day out, people face betrayal. People face abandonment. People feel forsaken. Labda mtu ako pale anaona, mimi hata siongeangi na wazazi wangu, manake waliniachanisha, hawanijali. Unajifeel as if umekuwa kwa wilderness. Ndio mtu akasema mimi niamue, wacha niende tu nitafute mahali. Labda hata the way you landed here, it's because you were just running away from a place of betrayal. In mwaka wa 2024, nikiwa streets za Budapest, Ilikuwa Sunday afternoon, nimetoka church. Nikakutana na mzee mmoja, si mzee sana, akaanza kuniongeleza na Kizungu. Oh, nauliza, oh, are you from church or nini? Then okay, Budapest of course, ukiona mtu anakuongelesha na Kizungu, especially mtu ako nchi kama hiyo, inamaanisha sio mtu mchache. Yeah? Sio mtu mchache. Huyo ni mtu ambaye ameona light because wanaongeanga lugha yao Hungarian. So akaanza kuniuliza, oh, wewe umeokoka? Eh, namwambia nimeokoka, nimetoka church, nimeambia mahali nimetoka church. Ananiambia, oh yeah, najua Riverside Church, najua hiyo church na nimekuwa huko. Lakini sasa ananiambia, sasa tuendelea kuongea, akaniambia, sasa nilikuwa nauliza manake mimi sasa niko on special diet, kwa sababu nilikuwa na shida za kiafya. Unaweza ninunulia kitu? Then nikashangaa, mtu kama huyu no anaomba wakati hata unaongea Kizungu kizuri, si mtu unaweza tafuta kazi ukose. So nikamuuliza, okay, hebu niambie ni sababu gani wewe mtu kama huyu unaongea Kizungu unaomba pesa ya kununua chakula? Akaniambia mimi niliachanishwa na baba yangu na mama yangu, alafu hata mke wangu aliniachanisha, na manake nilikuwa nawategemea sana, sasa mimi nikabaki hivyo. Of course yeye kwa sababu mzuri, it wasn't a good explanation because anaweza tafuta kazi na apate. But there are people who feel betrayed even by their parents. There are people who feel betrayed by their siblings. Ndugu yako uliona kama ndugu yako alikukosea sana, hata mwezi ongeleshana tena. Kuna mtu hata watoto wake anaona, ai, watoto wangu I think ni kama wanifikiriangi. Of course najua wameniacha sana, hata wanifikirii. So mnaweza kufeel like hawa ndio wangekuwa msaada kwangu. So Joseph was in such a situation. Ndugu zake ambao walikuwa wanategemea sana hata waweze kumlinda katika jangwa, ndio wanaomtupa katika shimo, ndio wanaoplan kumuua, na ndio hawa tena wamemuuza. Sasa he is a forgotten case because the moment they have gotten rid of him, he is a forgotten case. I know as we speak right now, kuna watu hata mali yao ya kazi, kuna watu wanawapangia. Naona huyu sasa wewe, naona tutakutupa nje. Wameanza kutafuta namna ambavyo watamfix. Na tuseme yeye ndiye alifanya hivi. Kwa hivyo wanaenda kwa boss, wanaambia boss, sasa wewe huyu mtu lazima umpe barua ya kumsimamisha kazi. There are people who want to throw you in the bus. Waseme wewe haufai kuwa hapa. Saizi najua labda kuna mtu hata alifukuzwa mahali kazini kitambo kidogo, na saizi anaona kama ameweza kuachanishwa. Now, what the brothers did not know is that as we have read in verse chapter 39, verse 2, is that when God is with you, it doesn't matter where you are thrown. It doesn't matter who does not remember you. It doesn't matter who betrays you. It doesn't matter who has forsaken you. Because what you need is the Lord to be with you. Bwana asifiwe. Kinachohitaji kabisa ni Bwana awe nawe. Manake Bible inasema Mungu alikuwa na Joseph. Yes, though he is forsaken, he is betrayed, but because God is with him, he found favor. Sema favor. Now, but on the other side, we need to be watchful. Tuwe uangalifu ya kwamba tusiangalie what we gain. Tusiangalie manufaa ya muda na tunakosa kuangalia manufaa ya baadaye. Bwana asifiwe. Kuna mambo unaweza fanya sasa ya kuletea faida, ya kuletea pesa, lakini baadaye yatakuwa na shida kubwa. Manake hawa ndugu zake hawakujua kama hapo mbele kutawahi kuwa na shida. Waliangalia hii pesa walipata, hizo vipande 20, vya fedha, na wakaangalia vile ambavyo mtu ambaye anawasumbua sana amewaondokea, wakaanza kufurahi. Now, mambo ambayo unahitaji kwa sasa yanaweza kufanya usione mambo ambayo yanakuja baadaye. And it's good to be careful so that you don't miss the value of the people around you because of the current and the present gains. Unaweza chukia mtu mambi kwa sababu mko naye katika huduma na unaona anafanya vizuri sana, unaanza kumchukia your colleague pale ambapo mko naye kazini, unaanza kumchukia. But it's good to know that especially kama mtu anafanya vizuri, is the time to encourage them and be with them. Kuna mtu, yeah, maybe yuko hapa and you feeling like mimi either nime cause a betrayal or mimi nimekuwa betrayed. It's time to look back na uone, what can I do so that I don't trade the present, I mean the future benefits for the current value. Now, tukiendelea kabisa in chapter 45, tunaona Joseph anaanza kuingia katika mpango wa Mungu. Hata yeye hakujua, manake ameendelea hivyo, ameanza kuinterpret dreams. Of course as a dreamer, Mungu amemsaidia kuinterpret dreams. Na sasa pia ameweza kuinterpret dreams za mfalme wa Egypt. Na Mungu akaanza kumuinua. And chapter 45 tunaona hapa, yeye ameinuliwa na Bwana. Mungu amemfanya kama kiongozi katika nchi ya Misri. Ile pesa ndugu yake walimuuza, walitumia ikaisha. Saizi hata hakuna chakula. Wao ndugu zake wametumwa kwenda kutafuta chakula Misri. Na manake katika zile dreams ambazo walikuwa wanachukia, because they hated the dreams. They didn't want to be associated with the dreamer. But without knowing, it is the same dreams ambazo zimesaidia sio nchi ya Misri pekee, lakini hata maeneo ambayo yalikuwa karibu, manake ukame umekuja, na kupitia zile dreams yeye ndiye aliweza ku-advise the king of Egypt. Mfalme wa Egypt anamwambia sasa, kwa sababu wewe ndio umekuja na hii vision, wewe ndio utakuwa mkuu, wewe ndio utasimamia grain, nafaka kwa hizi miaka 7 ambazo tuko na plenty. Kwa hiyo miaka nyingine 7 ambayo itakuwa na ukame, basi wewe fanya mpango, wewe you are the next in command, you are the governor of Egypt. That's why I'm saying, don't throw away the future benefits for the current gain. Hawa ndugu zake wameanza kuja sasa, wameanza kuja kutafuta chakula. No? Joseph alikuwa na nguvu na alikuwa na mamlaka ya kuwashika back on a revenge mission. He could revenge. But Joseph did not revenge. Bible says that Joseph could not refrain himself before all them that stood by him, and he cried, "Cause every man to go out from me." And there stood no man with him. While Joseph made himself known unto his brethren. John chapter 45 from verse 1. And he wept aloud, and the Egyptians and the house of Pharaoh heard.
And Joseph said to his brothers, I am Joseph. Does my father yet live? And his brethren could not answer him, for they were troubled at his presence. And Joseph said to his brethren, Come near to me, I pray you. And they came near, and he said, I am Joseph, your brother, whom you sold to Egypt. Now therefore, be not grieved, nor angry with yourselves, and you sold that you sold me here. For God then sent me before you to preserve life. Say to preserve life. Sema preserve life. Preserve life. Now, God puts us in positions not to revenge or show up, but for a specific purpose, and so that we might look for the welfare of others. Bwana asifiwe. Mungu akikuweka mahali, Mungu akikujalia, sio wakati wa kusema sasa watanitambua. Of course, najua the current generation you like, okay, wacha nifike hapo mtajua. Wacha nikuwe kiongozi hapa mtajua. Na kile mlinifanyia. Kama siku hizi, pastor, unajua kitambo siku hizi nilikuwa naangalia Instagram. I think nimeona on two occasions. Siku hizi wakasema hata tunangoja kwa mazishi. Sio ile watu walikuwa na sugarcoat kusema sasa tulikuwa wazuri nini nini. Sasa imekuwa sasa ni ile time ya kuambiana. Watu wanakuja wanaambiana maneno. Wakasema sasa siku hizi hakuna kuficha ile kukua wazuri kwa watu. So people, they are looking for opportunities to call back, to tell back others. Watu wanatafuta kanafasi hivi vile ambavyo wanaweza kugonga mwingine, uende po mwambie maneno makali, maneno ya kumuudhi, kwa sababu alikufanyia kitu kibaya miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita, miaka 2 iliyopita. Unasema by the way, it's still fresh. Now, it's always good to pray that God will give you the grace to resolve the conflicts. Mahali, because mapigano na kukosana inakuwa, it happens day in, day out. And I want you to pray God that he will give you the ability za ku resolve, kurudisha mahusiano. Yes, najua kuna uwezo ya kupeleka mtu kotini. Yes, unajua kuna uwezo ya kufanya mtu hata apigwe na watu. Yeah? Nimeona watu wakifanya hivyo, naweza tamtafutia watu wampige. Yes, uko na uwezo ya kufuatilia mtu hata kumnyang'anya mali yake as revenge. But that's not the plan of God. Joseph was under the plan of God. And the plan of God is not to harm. Even those who have hurt you, the plan of God is not for you to harm them. God calls you to look forward and not to look back. It's always good to look back for gratitude, not for vengeance. Unaangalia nyuma ili utoe shukrani, sio kwa sababu ya kulipiza kisasi. Bwana asifiwe. So Joseph is under the plan of God, and God has lifted him. He has the power because hawa ndugu zake wamekuja, amekuwa mtu mkubwa sasa hata hawawezi kumtambua. But he chose not to revenge, though he had the power to do that. But instead, he welcomes them. He showed them grace and compassion. Sema grace and compassion. Sisi wote tunahitaji neema na rehema. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tunahitaji wote neema na rehema. Kuwa mtu wa rehema. Kuwa mtu wa huruma.
Usikuwe mtu wa kurudisha mabaya kwa mabaya. Kama vile wewe unavyohitaji neema na huruma za Bwana, the same way we should be able to pass the grace and compassion to others. Bwana asifiwe. Joseph realized that he was in his position to preserve life. He preserved the life of many people. Watu wa huo wakati kama sio dream na maono ya Joseph, watu wengi sana wangeangamia. Lakini kwa sababu ya hiyo Mungu alimtumia ili aweze kuokoa maisha ya watu. So it's always good to know, I don't end here, that men do not determine your life trajectory. Men do not determine what happens in your life. Your purpose is bigger than what people do for you. Praise the Lord. Bible says in Psalms, Zaburi 37:23, that the steps of a good man are ordered by the Lord, and he delights in his way. Mtu mtakatifu anaongozwa na Bwana, na Bwana anafurahia katika njia zake. Bwana amekuongoza. Hata kama kuna wakati ambapo umepitia, ambapo umeona kama umeachanishwa, ambao umekuwa betrayed like Joseph, it's good to know as a child of God, you are under God's plan. Na hao watu sio ambao wanaweka mwelekeo wa maisha yako. Pale kazini, hao sio watu ambao wanakuambia mwelekeo wa maisha yako. But your steps are ordered by who? By the Lord. Deuteronomy 31:8, Biblia inasema, and the Lord, He is the one who goes before you. He will be with you. He will not leave you nor forsake you. Do not fear nor be dismayed. Bwana yeye ndiye atakaenda mbele yako. Atakuwa nawe na hata kuacha na hata kupungukia. Joseph, his life story was live in this one. Kwa hivyo usiogope. Usiogope. Hata wakati ambapo unaona asifu unachanishwa na rafiki zako na ndugu zako pale kazini na watu ambao unawaenzi, it's always good to know that the Lord is the one who orders your ways. And of course, hawa ndugu za Joseph walipoendelea na babake akafa, na baadaye wanaanza kuogopa. Hata kama Mungu amewashua kwamba do not fear, hata Joseph mwenyewe amewashua kwamba mimi, by the way, I'm not coming for vengeance because my purpose is to preserve life. So walikuwa nafikiria bado Joseph atawahukumu. Hiyo ni katika mioyo yao, sio katika moyo wa Yusufu. Ushaenda na watu, kutane na mtu unaanza kumwepa, because hutaki mkutane na yeye because unajua hey, hapa hey, nilikosea huyu jamaa vibaya sana, so hata sitaki tuonane na yeye. Unaanza kumwepa. Unasema by the way huko kwao hata siwezi rudi, manake mimi najua nikirudi huko either wataniua, ama unasema mimi nikirudi huko najua tu itakuwa ni mapigano, because you never want to be seen with them again. And unasema how hata hatuwezi onana tena macho kwa macho. Yes, Joseph aliwaleta hawa na wakakaribisha, but babake alikufa. And then wakaanza kuogopa, wanaona huyu mtu atatutendea mabaya, manake sisi tulimtendea mabaya. But in chapter 50 verse 19 and 20, Bible inasema Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu akayakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na akasema nao vema. Now, all they had done, it wasn't so big to be forgiven. Because katika mioyo yao walijua mambo ambayo tulifanya ni makubwa sana ya kusamehewa. Lakini kulingana na moyo wa Josefu, mtu ambaye anatembea katika mpango wa Mungu, alikuwa jambo kubwa sana ambavyo hangesamehewa. Now, people condemn themselves many times. Watu hujihukumu sana. Si kama wewe wakati mwingine huwa unajihukumu. Unaona, by the way, huyu mtu kama nilimfanyia kitu kikubwa sana, hakuna namna anavyoweza kunisikiza tena. And we put self-condemnation. And that self-condemnation is one of the hindrances of forgiveness. Watu wanakosa kutafuta kusamehana kwa sababu mioyo yao inawaambia hili haliwezekani. But we know God, He forgives, He saves and forgives. We are always on a constant journey of forgiveness. That mara hii utaenda kwa Mungu mwambie Mungu, najua nimefanya hili na lile. But that's not the end of it, because hata kesho na kesho kutwa you still come back again and ask God for forgiveness. Because God has forgiven you, God has saved you, and God still continues to forgive you. God has forgiven us and extended grace to us. And God also requires us to do the same. Praise the Lord. Mungu ametusamehe, ametuokoa na anatusamehe tena na tena. Na hata sisi anatarajia tufanye hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. If we are forgiven, we must forgive those who wrong us. We must forgive those who forsake us. We must forgive those who betray us. We are always on a constant journey of forgiveness. It doesn't matter. It doesn't matter what, because kama hili watu ambao walikuwa wanataka kumuua Joseph na kumuuza, they thought that's all, that's the end. It's good to know that this was good for Joseph, and because he did the will of God, forgiveness frees both the offender and the offended. Msamaha inaweka huru wote, mwenye kukosewa na mwenye kukosa. Inaweka huru nyinyi wote. Na hivyo ndio Joseph alikuwa anataka kukuwe na huru. Anawapea assurance that by the way, mimi nawasamehe na nilisahau hiyo maneno, na nitawapea chakula, nitawatunza nyinyi na watoto wenu. Forgiveness goes beyond the self. It goes beyond your surrounding. It goes to the future. Praise the Lord. Kama Joseph hakufanya hivi, then kabila la Israeli halingekuwa vile lilivyo. It could not be as it is today. But because he was under God's plan, he knew the purpose of God for people's lives, then he went ahead to extend grace and forgiveness. Because God's plan is bigger. Romans, Warumi 5:6 inasema, for while we were still without strength, in due time, Christ For the ungodly. Mpango wa Mungu ulikuwa mkubwa zaidi, because wanadamu waliishi katika dhambi na kukosea na kukosana na kufanya mambo ambayo hayastahili katika Bwana, lakini mpango wa Mungu ulikuwa mkubwa zaidi. And Bible says that Christ died for the ungodly. Not that you might condemn, but he might bring back to you through reconciliation. And we are all candidates of the grace of God. Salvation has appeared to all, both good and the bad alike. That's why Mungu hakudiscriminate aseme, by the way, nyinyi wanaume mnafanya vizuri, nyinyi ndio nitawapea wokovu. Lakini wokovu umetokea kwa kila mtu, wale wote wabaya na wote wazuri. So how comes that sasa sisi tutaanza kudiscriminate on who deserves forgiveness and who does not? As children of God, you shall never fail to extend grace. You shall never conceal bitterness and unforgiveness. And you shall never disqualify anyone from salvation. And as I conclude, is there anyone here that you feel forsaken? You feel abandoned, or you feel forgotten? I want to assure you that you are in the God's bigger plan. Tunaweza simama. I can assure you that you are in the bigger picture of God. Just like Joseph, the grace of God will always find you. The grace of God will always be with you. Manake neema ya Bwana haina upungufu. Mahali unapoenda, kitu chochote unachofanya, neema ya Bwana haina upungufu. And God has put you where you are now so you can be part of his plan. Amekuweka hapo ulipo ili ukue katika mpango wake. Na mpango wa Mungu ni kuleta uhusiano tena. God has called you for a mission. And it's a mission of reconciliation. It's not a mission of vengeance. It's not a mission of scattering, but of gathering. Because God wants to see his brethren together. Maybe you are here, there are even people you have decided to disqualify and say, these are bad ones, these are bad guys. They don't deserve the mercy of God. They don't qualify the forgiveness of God. You are there, you're saying, by the way, I don't feel like I need to meet with these people. Because I don't feel like these people can ever understand. Because of the things that they are doing, they continue doing, or they did to me. And you have disqualified them from the reconciliation. Or maybe you are there, you are condemning yourself. You are thinking that there are things I've done to people. And I don't think, again, we can ever, reconcile once more. It doesn't matter how big it is. It doesn't matter what they did to you. God has called us to a mission of reconciliation. And if you're that person, I want to tell you that the mercy of God is still alive. And the grace of God is still so much flowing now and forever. And it's available for you. And He also requires you to extend this grace to everyone. Would you want to make a prayer and tell God to help you? And fill you with